Maruba tugandane nizichange kibanda nikujenge uwe wangu wa ubani, twende kwa bibi na mama tukaronjere. Kamaruba tugandane nizichange kibanda nikujenge uwe wangu wa ubani, twende kwa bibi na mama tukaronjere.
Call me Sova, Sova's my name, your brother from another mother here, Half Brain. Today we get exclusive interview with my man Tasho Music. Bana, tuko naye kwa ajili ya kushow love, kwa ajili ya kupiga story na mambo mengi sana. Tasho Music tunafahamu ni jamaa anafanya game nyumbani, lakini jamaa yuko mjini Dar es Salaam. Kuna vingi tuvisikia kutoka kwake kwa sababu Tasho ana mambo mengi sana ya kushare na sisi. Tasho, karibu kwanza.
Asante sana.
Mara mwisho ulifunga goli ngapi?
Kwenye huu mchezo mimi bana, hamna mtu anaweza kunifungaga.
Hujawahi kufunga kabisa.
Sijawahi kufungwa kabisa. Yani,
Bana, sasa hivi saa yangu hivi nakupa kama dakika 5 hivi.
yeah.
Nakupa dakika 5. Ikiwa mchezo hujaisha utakuwa ndio mshindi, sawa?
Let's go.
Bana, yao yao. Bana Tasho, karibu karibu pia nikukaribisha kwanza Masasi. Mara mwisho tulikutana tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2021.
Asante sana. Yeah, kweli.
Iko Iwawa pale.
Sure.
Tulikuwa na celebrate ni birthday party, right?
Ni tarehe yangu ya kuzaliwa hiyo, kwa hiyo lazima kila mwaka nisherehekee. Ilikuwa ni birthday yangu party, kwa kufanya party.
Mwaka huu mpita kimya kimya, ulikuwa mjini ama hapa hapa?
Mwaka huu ilikuwa mjini ya kabla sijafika.
Da.
Lakini huwaga kila mwezi wa 11 tarehe 11 lazima nije nyumbani nije kusherehekea na ndugu zangu.
Ningekuwa na wataalamu wa keki ningeuliza inachukua muda gani keki kuharibika ili nikudai keki yangu, unajua.
Oh.
Sasa Tasho, tuanze kwanza mchezo.
Okay.
Nianza hivi.
Kwenye dude.
Hivi game, kwenye game mpaka sasa hizi labda una muda gani?
Yeah. Na miaka kama 5 au 6 ya kwenye muziki.
Miaka 5. Kwenye muziki. Nilikuonaga kwenye ilikuwa ni Modric, si ndio?
Yeah. Dawa kumbusha kitambo sana ya kwenye ile movie.
Yeah, of course.
Ya kulikuwa na nilikuwa na act jina la nilikuwa natumia jina la Modric.
Yeah, labda tulianzia kwenye muziki huu ama ni kule kwenye maigizo?
Kwanza kabisa mimi nilikuwa na dance, unajua.
Yeah.
Unaona? Kwanza kabisa mimi nilikuwa na dance. Ikatokea ikaja kwenye hivyo nikawa nimeitwa tu bana, wewe unatakiwa ucheze hapa bana, unajua Kuna cast hapa na mimi unaonekana una fit sana.
Kuna cast hapa. Okay.
Ya, kwa hiyo nikamwambia fresh, haina noma.
Nitaua.
Unaona kwa nikawa naenda nafanya mazoezi, mwisho wa siku tukaifanya ile movie. Na namshukuru Mungu niliua, japo sikuwa yani toka deep kwamba nafanya na yani nitakuwa mchezaji movie, lakini mwisho wa siku nilifanya kitu.
Okay. Ulijikuta umekuwa tu. Labda kwa sasa hivi kipi kilikusukuma uka switch kwenye dancing movie na saizi kwenye mic unaimba?
Nakumbuka kipindi nilikuwa na dance kuna shule moja hapo juu hapa Masasi Day walikujaga THT enzi zile, mama yake mfupi kama mimi kipindi hiko nilikuwa nacheza sana, yani mimi silali nyumbani, kisikia kuna kidogo kuna vitu gani, yani mimi silali nyumbani, mtu wa ukwenda kwa pale nikapata
Yeah. Okay. Yeah. Ndio. Yeah.
nafasi ya kupanda, nikacheza sana nyimbo za kina Michael Jackson zile, kina Justin Bieber, kipindi baby zile za zamani, nikacheza sana, na mwisho siku wale jamaa wakataka kunichukua, lakini maza kipindi kile kwa sababu nilikuwa nasoma, maza akagoma.
Okay. Ndio. Wazazi wanachangia kiasi gani kuharibu ndoto za vijana wao, labda kwa experience ambayo unayo, kwa hicho ambacho kimekukuta kwa upande wako?
Si naweza nikasema hawaharibu, unaona, na wanaharibu kwa sababu yani vitu vyote viwili vinashabiana.
Ndio.
Kwa sababu gani? Unajua kipindi kile sisi tunafanya muziki tunacheza vile, ilikuwa tu kama mtu anaona ameenda kucheza tu, haikuwa rasmi kama ajira, unaona.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa kipindi kile watu mtoto ameenda tu kucheza tu huko, anacheza cheza, afanye kazi za nyumbani, unaona.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema labda wazazi wanaharibu kuto kufika ndoto za watoto wao kwa sababu walikuwa hawajui. Walichokema kama wangekuwa wanafahamu maana ya kipaji ni nini na ili kutimiza ndoto zake mtoto wako unajua unafanya ufanyaje fanyaje, process zake zikoje.
Yeah.
I mean kila mzazi anatamani aone maisha mazuri kwa mtoto wake.
Okay, kila mzazi anatamani.
Ya, aone maisha mazuri kwa
Sasa hii kete ndogo bana, kama vipi mchezo tuharibu, maana mpaka sasa hivi nakuelekeza mimi namna ya kuscore hapa hivi kweli kuna shida.
hamna. So unajua macho yaangalia kuna huku. Hiyo ipo hiyo kuelekezana bana hapo hiyo.
Sasa je, umakini ambao unaokosa sasa hivi hapa kwenye game, hii draft tunalicheza, umakini huo unauona kwenye muziki pia Au kuasili chochote, naona kama hauko makini hivi kwa jicho lako.
Brother, mimi niko makini sana. Sema unajua kama na kuangalia kwa sababu je, wewe ni mwizi unaibia au hauibii? Kumbe ni uko sahihi.
Bana, mimi mtu wa Mungu kabisa mimi.
Vipi? Safi sana. Ya, hiyo ni nzuri sana. Nizamu yangu eh?
Ya, zamu yako.
Haya, mimi nakaa hapa.
Okay, tuendelee. Wakati umekaa hapo tuendelee sasa kupiga story.
Yes.
Hii umakini huu hapa ambapo upo hapa saizi. Kwenye game tunacho hicho kitu ama ndio hivyo tu bado tunaendelea kupuyanga puyanga?
Ya kwanza nachomshukuru Mungu tayari mimi najitambua.
Yeah.
Nachomshukuru Mwenyezi Mungu nitambua na natambua kazi yangu kwa sababu muziki ndio kazi yangu ambayo ilinitoa hapa kanipeleka Dar, na nafanya maisha, nakula, navaa, nalipa kodi, nafanya kila kitu kwa sababu ya muziki.
Tuanzie hapo Dar es Salaam.
Yeah.
Collab na Babylon Bees. Hatutaki tujue labda ilikuwaje kumkechi mtu kama Babylon Bees. Nasikia ni mtu ambaye akiamini tu kazi nzuri ambayo umefanya unaweza akupe nafasi ya kufanya naye ngoma. Labda experience ambayo uliipata baada ya kufanya kazi na Babylon Bees mpaka sasa hivi una kipi cha kujivunia?
Kwanza ujue kila kitu kina mipangilio, right?
Yeah. Yeah.
So nilipofika kule kulikuwa na haso nyingi nilizipitia, lakini kwa sababu niliamini kwa kitu ambacho niko nacho. Kwa sababu kwanza nilienda THT kwa sababu nilikuwa nacheza.
Okay.
Kwa nikaenda kwa THT, baada ya kwenda THT wakaniambia darasa la kucheza limefungwa.
Fungwa.
Nikutana na bro Barnaba, akaniambia darasa la kucheza limefungwa. Kwa hiyo hapa inahitajika anachukuliwa watu ambao wanaimba. Kwa sasa nikasema atafanyaje? Akaniambia wewe huwezi kwenda kuimba wewe. Wewe darasa gani ambalo tunajua dansa unajua kucheza wote lazima kuimba lazima ujue yani kwa sababu una feel beat.
Waimbe. Okay.
Kwa sasa hebu jaribu kuimba hapo. Nikaimba imba nyimbo zangu kama tatu hivi, akaniambia sasa mbona unaweza kuimba? Kama kweli bro, njoo fanya mazoezi hapo. Unaimba unaweza, kuna vitu tu fulani ukiweka sawa kila kitu kinakaa poa. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku kweli nikawa naenda pale, nikawa naenda sasa kwa sababu unajua kipato chetu ni kidogo, kwa kwenda kule kila siku nauli na nini ikawa kidogo ngumu, lakini kwa sababu niliyajua kiundani yale mazoezi yalikuwa wanafanya pale, nikawa naenda beach kufanya yale mazoezi.
Bwana, kwa sababu ushajua mazoezi kiundani, mimi napata kwanza ukingi hapa, lakini nirudi hapo kwa Barnaba. Ina maana unaelezea kwamba mtu wa kwanza kukuamini kwenye game ni Barnaba Classic.
Ni Barnaba. Ilikuwa THT, ni Barnaba ndo aliniamini kwenye game mara ya kwanza kabisa ya kwa bado baada ya hapo nikaacha kwenda THT, nikasa na asu tu mwenyewe kutafuta hela mtaani ya, alafu mwisho siku nikawa naendelea kufanya yale mazoezi.
Okay. Okay. Okay.
Lakini namshukuru Mungu kuna bro mmoja hivi nilikutana naye, unajua sasa za mtaani hapa na pale, dogo anaimba, akanikutanisha sasa na wale watu wakubwa wale, umeelewa?
Right. Ndio.
Wale kumbusha na watu wakubwa bana, bro anaimba hivi na hivi na hivi, bana mimi naimba hivi na hivi, unajua zile asu. Mwisho siku naye akanipeleka studio.
Okay.
Ilikuwa mara ya kwanza kabisa nakutana na Maximizer pale. Nakutana na Maximizer mara ya kwanza.
Okay.
Baada ya kukutana na Maximizer akanisikiliza, akaniambia basi poa, haina noma, utakuwa unakuja hapa mshinda kitengeneza.
Moja Moja Records. Au ni kabla?
Ilikuwa ile ilikuwa inaitwaje
Tuachane na hiyo studio sasa.
ile studio moja hivi ya.
Okay.
Kwa mwisho siku nikawa nakuja nafanya pale, nikafanya ngoma. Ndio hiyo nikupe nini. Katika kukaa na Max akanambia hapa mwanangu inabidi akae Young Dee au Baisa. Tukimpata Baisa tumeua kabisa. Umeelewa? Tunafanyaje sasa hizo waso ndo nikaanza mimi sasa
Babylon Blue.
kumfuatilia nikawa naenda kwake kule.
Okay.
Kanaenda kwake na aenda kwake japo sikuwa sionane naye, lakini sikukata tamaa, nikawa naenda naenda naenda, mwisho siku nikakutana naye, ilikuwa Morogoro, alikuwa na show Morogoro.
Oh yeah.
Mimi nikatoa nikatafuta hela, nikaenda Morogoro, nikaenda kuonana naye. Katika nilipoenda kuonana naye, nikamwambia bana bro, mimi nimekuja hapa, nilipa hela nikaingia kingiloni. Nikamwambia mimi kutoka kuperform maybe kwenye gari, nikamfuata bana bro, mimi naitwa mtu fulani fulani fulani. Nimekuja hapa kwa sababu ya 1 2 3 na kuomba bana bro. Najua sina uwezo wa kukulipa kufanya 1 2 3, lakini mimi nakuomba. Chini ya miguu. Akanambia poa, chukua namba yangu. Chukua namba yake, akanambia nikirudi nitafute.
Okay.
Unaona, kwa ndo ikaanza hapo mahusiano mimi.
Bwana, kula kwanza ili nikupanguse. Maana jamani nimpa dakika 5 tu za kucheza, naona kama dakika zenyewe zinaelekea ukingoni hivi.
Yani hili hapa kushinda wewe maybe tutoe draw.
Ndio na mimi. Hebu subiri tufanye kitu kimoja. Labda turudi kwenye swala la game town na huku. Town na huku.
Yeah.
Wengi tunaamini mjini kuna impact kubwa sana ukilinganisha na nyumbani.
Kweli.
Japo kuna wasanii wachache ambao pia wanaweza kupata manufaa wakati wapo nyumbani.
Uko nyumbani ya.
Kwa experience yako sasa hivi, labda unasema mwambie msanii ambaye yuko nyumbani Masasi anafanya game ama yuko mkoani kwamba aende afanye move up aingie town.
Kiukweli wanasema mziki popote unafanya, lakini ukitaka kupanda ngazi Lazima utoke sehemu fulani uende sehemu fulani ili ujione umekua, lakini popote unaweza kufanya muziki. Lakini sasa kama unahitaji ukue zaidi, lazima utafanya nyumbani. Ukishatoka nyumbani, ukishakujua nyumbani, inabidi sasa upige hatua ya kufika sehemu ile husika yenyewe na kufanya muziki. Kwa hiyo mimi yani, kwa ushauri wangu, mtu ambaye anafanya muziki Masasi au sehemu yoyote ile Tanzania ambaye anataka kupiga hatua kufika kule, lazima aje mjini.
Yeah. Au sio?
Ya, lazima aje mjini kwa sababu kule ndo kila kitu.
Sasa wakati nakupa mkono, angalia hichi kitu ambacho kinaenda kutokea. Natoa kwanza hii, tuendelee kwenye game.
Hapa wenzetu niko hapa.
Upo hapo? Ah, sawa. Tunaona unataka kufanya video launch wakati birthday yako inaendelea, kuna vitu vikawa labda sasa hivi tutegemee umekuja, maana nyingi birthday zako haziendagi bure bure.
Yeah. Yeah.
Sawa, ni November ishapita, tuko December sasa hivi tunaenda kufunga mwaka. Tunafunga mwaka kiaje? Mwaka huu 2022.
Mwaka jana kuna vitu kweli vilikuwa vimefeli, right?
Yeah.
Ilikuwa nje ya uwezo wangu, unaona.
Okay.
Lakini naamini mwaka huu utafanya kitu kikubwa sana, na hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu, kufanya kitu kikubwa sana hapa Masasi, kufanya kitu kikubwa kwa sababu ndio nimezaliwa. Kwa hiyo nataka nisherekee na ndugu zangu niocheza nao, nimekuwa nao, unaelewa, na pia watu wengine wanafanya, nawape fursa wengine ambao wanafanya muziki, tupeane channel pale, tupeane connection ya kupiga hatua kufika sehemu fulani, na maandalizi yako vizuri.
Okay.
Ya, maandalizi yako vizuri. Naamini Mungu atabless zaidi, tutafanya kitu kikubwa pale.
Muda mrefu sana hujapata kete yangu, hebu kula kwanza hii hapa.
Na hii hapa.
Sawa. Wakati tukiendelea, wazawaza kwa kete mzuri future.
Mimi nibaki na kiti tatu.
Haimaanishi kwamba unaweza ufungwe. Haturuhusi kukata tamaa kwenye game.
Ya, jamaa ukishapata huyu,
Hivi ni tarehe ngapi tukio linaenda kufanyika, labda na mlolongo utakuwa kuaje?
Pale ni tarehe 24 mkesha wa Christmas, ni location kwa Adam Viaz pale.
Okay.
Ya, na ukihitaji kuwepo pale, yani na wewe uwe uje kushuhudia miongoni ya watu ambao wanakuja pale.
Miongoni. Yeah.
Kuna coupon ambazo mimi mwenyewe ninazo, ambazo kuna VIP shilingi 10,000 na kawaida shilingi 5,000.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kuna wasanii tu pale kibao wapo, kuna madansa, kuna surprise pia ziko tu nyingi.
Okay.
Kuna wenzangu wanakuja kutoka kuja kunisupport yani. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana pale vitakuwepo. I mean, akija pale mtu kuja kujionea pale ata enjoy, hawezi kutoka bure yani, lazima ajifunze vitu.
Yeah. Okay, kuna watu wanaamini kwenye wasanii wa kusini ni watu ambao wako be talented sana yani. Lakini huwa tunafeli kwenye swala la nidhamu, lakini pia tuchelewe kuota mbawa, majipu yani kuvimba.
Ya, ni maji.
Okay, labda kwa umewezaje kusustain kwenye game ili hali umetoka home na tuko na karakta hizo, lakini pia upo kule saa hizi unafanya game. Umewezaje kusurvive mpaka saa hizi nini watu wanakuamini, unaendelea kufanya nao kazi, unalipa pango?
Kikubwa ni kama ulivyozungumza, kikubwa ni heshima, na pia napata experience kubwa kutoka kwa wakubwa, kwa sababu wale tayari wana kama hivyo ni Mr.
Okay.
Blue.
Yeah.
Kama nilipata wakati baada ya kufanya naye nyimbo na kuiachia, nilipata muda wa kukaa naye mwingi sana, yani kuishi kama ndugu yani.
Yeah.
Kwa alikuwa ananitengeneza, bana, pita hapa, pita hapa, pita hapa, itakiwa ufanye hiki na hiki na hiki na hiki.
Okay.
Bana bro, tunafanya hivi, tunafanya hivi, maisha yaendelee. Bana mdogo wangu hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Kwa hiyo nilipata experience kubwa sana, na ndio maana hata kama sasa hivi sio licha tu da popote pale, yani popote pale nikienda, labda hata nje wapi, labda bana tashuka hapa, fanya moja mbili tatu, muziki uende, I mean inaweza kupeleka vizuri kuwa sana.
Umekuwa sasa hivi nini? Okay, tunarudi kwenye game.
Okay?
Una chochote kujitetea ama
Mimi hapa ngoja tuishi naye hapa kwanza.
bado unaendelea kufua matumaini kwamba kuna chochote unaweza kukiambua hapa eh? Bwana, hamna dakika 5 za kucheza, mimi naona kama nimemaliza dakika 5 za kucheza.
Kwanza lilikaa sawa hivi. Basi poa bana, utakuwa umeshanifunga hivi.
Sasa sio kama nimekufunga. Sio kama nimekufunga, nimekufunga ama kama nimekufunga.
Kama umenifunga hivi.
Sasa nikwambie kitu, mshindi wewe, mimi nakupa kete.
Okay.
Bwana, labda una chochote ambacho tunaweza tukifanye tuage mashabiki zetu na labda utaratibu mzima kabisa kiujumla. Sasa hivi ni time ya kwako, zungumza na mashabiki zako, kwa wale ambao wanafuatilia Tasho Music waweze kufanya kitu ili waweze kuja kumuunga mkono toto la nyumbani.
Okay.
Na ametuambia kuna surprise kubwa, kuna package kubwa watu kutoka.
Jiji kubwa sana yani, jiji kubwa sana.
Okay.
Bana, mimi naitwa Tasho Music 11, na cha kwanza kwanza nafurahi sana kurudi nyumbani kwa sababu nataka kujumuika na ndugu zangu, watu ambao nimecheza nao na nini.
Okay.
Ni furaha yangu yani kuona kila mwaka nafurahia na watu wangu.